Lavalava ameachia EP yake. Tukisema EP maana yake ni extended play. Ni kama nusu ya album, au sio? Pale mtu ambapo anakuwa na nyimbo kadhaa anasema hizi siziweki kwenye album, basi acha niachie tu EP, zinakuwa na nyimbo chache, 4, 5 hapo katikati, unaona? Kwa hiyo ndio maana ya EP, extended play. Kwa hiyo hii ni EP ambayo ina jumla ya nyimbo 4. Walioshirikishwa katika EP hii ni Diamond Platnumz ambaye ameshirikishwa katika wimbo Far Away, pamoja na Mbosso ambaye ameshirikishwa kwenye wimbo Basi Tu. Ni EP ambayo imebeba ujumbe ama jumbe za mapenzi, za kuumizwa zaidi na za kufurahia pia. Wimbo wa kwanza ambao ni Wale Wale, naweza kusema kwamba ndo wimbo ambao Lavalava ameimba kwa uchungu sana, kwa sababu ni wimbo ambao wa mtu aliyeumizwa. Anajielezea kwamba alikuwa na mpenzi wake ambaye alimwamini, na kwa sababu alimtengenezea mazingira ya kumwamini, basi alipokuja kumfanyia yale mabaya, basi ni kitu ambacho kilimuumiza sana. Kwa hiyo anasema anauma maradhi, akiwaomba watu wampeleke hospitali, moyo umekufa ganzi, amechoka kunywa kwinini. Kwa wale ambao wanaifahamu, kwinini ni dawa mbaya sana ambayo sikushauri uitumie kama unaumwa, ni dawa mbaya sana. Sasa anahisi ukichaa nusu taira nusu chizi, unaona ni kitu ambacho ndio anacho. Alafu anamuelezea mwanamke ni mtu ambaye ana cheat na haogopi dhambi. Kwa hiyo analia zaidi humu ndani kuelezea mabaya ambayo amefanyiwa na huyu mwanamke. Katika wimbo huu vile vile Lavalava anaelezea kile ambacho amekuwa kikiongea katika baadhi ya nyimbo zake za nyuma, ama namna ambavyo watu wamekuwa wakimuelezea kwamba ni mtu mwenye gundu. Kwa hiyo anasema kwamba sawa, mimi ni mnyonge, damu yangu ya kunguni. Mtu ukisema kwamba damu yako ni ya kunguni ni kwa sababu una mkosi, mambo hayaendi kama vile ambavyo watu wengine mambo yanakwenda. Ametumia uandishi mwingine wa kiufundi zaidi. Kwa mfano kama hapa anasema kibatari kikazidisha tambi, penzi limelipuka. Anamwelezea huyu mwanamke ni wale wanawake ambao wanakujaga kwa tafadhali na kupenda, eti oh, nilikotoka nilitendwa, lakini kumbe ni waongo wakubwa. Kwa hiyo anamwelezea mwanamke ambaye ni muongo, kamvunja moyo wake, na kilichomtokea ni kwamba amepigwa pigo takatifu, na sasa hivi ndio hivyo anaumwa maradhi akihitaji watu wampeleke hospitali. Kwa hiyo ni wimbo wa kuumizwa zaidi na vitu kama hivyo. Melodi yake ukisikiliza unaweza ukafananisha na baadhi ya nyimbo zake mwenyewe ama za watu wa pale WCB, lakini kile ambacho kiko obvious zaidi ni beat. Ukisikiliza beat inavyopiga kuna kionjo ambacho kinafanana kwa kiasi kikubwa na kionjo kilichopo kwenye wimbo wa Diamond Platnumz Ukimuona. Kuna kionjo fulani hivi huwa kinapiga kwenye Ukimuona, ukisikiliza beat ya Wale Wale vile vile kimo. Japo maproducer wa hizi nyimbo ni wawili tofauti, ile Ukimuona itayarishwa na Maneke, alafu hii imetengenezwa na Liza. So pengine Liza labda alikuwa inspired na Ukimuona, ladha yake ya hicho kitu ambacho kimejirudia pia kwenye ngoma hii. Alafu track ya pili ni Basi Tu ambayo amemshirikisha Mbosso. Sasa hii hapa biti inaanza kwa mluzi kama zile nyimbo za Kihindi. Watu wa WCB wengi wamekuwa inspired sana na vibe za Kihindi. Ukiangalia pia Mbosso, ndio maana anajiita Mbosso Khan, kwa sababu idea zake na uimbaji wake wakati mwingi huwa zinakuwa zina mikia fulani ya Kihindi ama Kiarabu. Sasa huu ni wimbo wanamwongelea mwanamke ambaye anawatesa, ni mwanamke kwa pamoja, lakini ndio hivyo, labda akapata mtu mwingine ama mapenzi yamechuja, kwa hiyo hana time nao tena. Kwa mfano Lavalava anasema kwenye verse yake, siku hizi hanipigii hata akikuta missed call zangu, simu hashiki na akishika anauliza nani mwenzangu, mara nakata mara ongee kwenye simu na vitu kama hivyo. Unajua zile vibes za mtu ambaye hana time na wewe, na wakimtumia message ndio hivyo hajibu, ama hata kama akiona, unajua kwenye WhatsApp kuna zile blue ticks, and by the way nakushauri zile blue ticks inabidi kuna namna unazitoa. Mtu ukisoma message hujui kama mtu kaisoma ama hajaisoma. Sasa ile blue tick unajua huwa inasababisha kesi nyingi sana, kwamba mtu amekutumia ujumbe halafu umeusoma na imepigwa tiki halafu hujibu. Kwa hiyo maana yake nini? Umemdharau huyo mtu. Sasa ndio hiki ambacho huyu mwanamke anawapigia pigo hizo kina Lavalava. Halafu verse ya Mbosso kaandika kwa ufundi sana hapa, na sometime mpaka nimeshindwa kuelewa. Nimejaribu kusikiliza kwa makini sana alikuwa anamaanisha nini hapa, labda unisaidie wewe. Pale anaposema nadharia hainaga su, amesema nini hapo? Mimi kidogo imenichanganya, haina nini sijui. Alafu Yalisemagwa ya kale, hufurahia kunguru na fuu wakigombana balale. Sasa nilipokuja da mimi nilikuwa sijui balale ni kitu gani. Yani I mean, ndio kitu ambacho nimekishuhudia watoto wakicheza, anachezea balale. Sasa nimemuuliza mwanangu Nicole hapa, nafahamu lakini nataka ujue kwamba hili neno balale kwa wale ambao hawafahamu, watoto wa Dar es Salaam wanalitumia sana wanaposhika hawa wadudu balale. So nimemuuliza like balale ni kitu gani, na hivi ndivyo alivyonijibu.
Balale ni panzi ambao ana mabawa na anaruka.
Anaruka, ana mabawa. Wao mnawapata wapi? Balale mnawapata wapi?
Anapata kwenye majani.
Ni majani. Aya, asante. So guys, kwa wale ambao hamfahamu balale ni kama panzi, ni jamii hiyo ya panzi na watoto wanapendaga sana kuwachezea. Kwa hiyo anaposema hapa kwamba hufurahia kunguru na fuu wakigombana balale, ametwist kidogo ule usemi wa kwamba wanapogombana panzi basi huwa ni furaha kwa kunguru. So yeye ameigeuza kuweka balale. Moyo nawaka moto kifuu, kanchoma maumivu mshale. Kwa hiyo ameweka hizo vina pia le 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 pale mwisho. Halafu mwishoni wanamalizia kwa kumtuma mtu akamwambie mpenzi wao, kama ambavyo kwenye singo ya wale wale kuna sehemu vile vile anamwambia mjumbe aupeleke ujumbe kwa huyu mwanamke kwamba mapenzi hayana tajiri, hayana mtu bouncer, hayana mtu mwenye nguvu, yanamuumiza kila mtu. Kwa hiyo na hapa pia kwenye huu wimbo wanafanya hivyo hivyo, kumtuma mtu wakimwambia nenda mwambie asante kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ni kama vile anawaringia, ni mwanamke ambaye anawaletea mapose, maringo fulani hivi ambayo yanawatesa. Track namba 4 ambayo naona ndio popular sasa hivi, ambayo inaenda zaidi ni Far Away, ambayo iko trending sasa hivi napozungumza hapa, iko namba 5, ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz. Sijui wewe unaisikiliza, lakini mimi nikisikia hii ngoma napata vibe ya nyimbo nyingi sana za nyuma ambazo zimewahi kutoka. Jamii ya nyimbo kama Yokote, Kwangwaru, The One, Sukari, jamii ya nyimbo hizo. Hivi karibuni Liza ambaye ndio producer ngoma hii alikosolewa kwamba Sukari ni wimbo ambao una vibe ya nyimbo za nyuma ama The One. Nadhani alikuja akasema kwamba watu wamesema hilo, lakini mbona wimbo unafanya vizuri? And by the way, Sukari unafanya vizuri, una views za kutosha. Lakini walichokisema ni kweli kwamba kuna ufananisho fulani hivi ambao aliweka, na naona pia kwenye Far Away kuna namna pia amefanya kile kitu ambacho amewahi kukifanya nyuma. By the way, kwa namna yote ile kwa producer hii sio sifa nzuri. Kwa hiyo ni kazi kwake yeye kama producer kukwepa hii. Sio nzuri sana producer ukiwa unatengeneza beats zinazofanana. Ni ukweli mchungu, lakini inabidi upokee kwa sababu ni rahisi sana kuondoka ama kupoteza umaarufu ama watu kukufuata kwa sababu ukiwa na hiyo weakness ya kufananisha nyimbo. So naona kabisa Far Away pia ina testi fulani hivi ambayo very common masikioni mwangu nikisikiliza Far Away. Na kama yeye ndio alianza kutengeneza, mwisho wa siku waimbaji na wenyewe wanajikuta na wenyewe wakipiga vibes zile zile zinazotaka kufanana. Kwa hiyo Far Away ni wimbo wenye touch hizo pia, kwamba ni wimbo fulani ambao kama umewahi kusikia masikioni, lakini ndio nyimbo zinazopendwa. Na hizi nyimbo nilizozitaja ambazo ni jamii ya Far Away, Yokote, Kwangwaru, The One, Sukari, zilizofanya vizuri sana. So labda ni kutafuta trend ya kile ambacho anaamini kwamba Watanzania wanapenda, and naamini pia kwa sababu tayari results zimeonyesha kwamba huu ndio wimbo popular zaidi kwenye EP hii. So ndio hivyo, lakini ni wimbo ambao hawa jamaa wanampa nasaha mtu wao, hauna maumivu huu. Ni pale ambapo mtu uko na mpenzi wako na mambo yanaenda, kwa hiyo unamwambia, unamsihi kwamba usiwasikilize watu, tupendane ili tuweze kwenda mbali zaidi. Wanaona donge hao, wanatuonea wivu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unamsemesha mpenzi wako, kumweka sawa, kumwambia kwamba hii dunia kuna watu ambao hawafurahii mapenzi yetu. So ni wimbo wa aina hiyo. Alafu track namba 3 kwenye tracklist, yani katika ule mpangilio wa nyimbo ulivyo katika album, ni huu hapa unaoitwa Komesha. Kwenye YouTube alivyoziweka, hii ndio inaonekana kama ndio track ya mwisho, lakini kwenye tracklist hii ni ya 3. So huu ni wimbo wa tofauti kabisa katika EP hii. Utakubaliana na mimi sasa kwamba kubadilisha producer kilikuwa ni kitu muhimu sana kwake, kwa sababu huu ni wimbo ambao umebadilisha vibe kabisa ya EP na umemaliza vizuri sana, kwa sababu kwanza ni wimbo wa furaha, na vile vile una style tofauti kama dance fulani iliyochangamka. Na kwa sababu ni aina hii, basi hata Lavalava pia amebadilika katika uimbaji wake. Anachozungumzia tu hapa ni kwamba anampenda mpenzi wake, kwa hiyo akomeshe kwa kuvunja kabati, apendeze ili waweze kutoka na watu washangae, wakubali, kwa sababu ana mwanamke anampenda, ni mzuri. Kwa hiyo kuwakomesha watu kwa kuwaonesha kwamba guys, sisi tunapendana. Na ndio hivyo kwamba wameshapata location ya kwenda vacation, wanaona kwamba watu wanapenda wakigombana, roho zinawauma. Kwa hiyo ni wimbo wa kuwakomesha watu ambao wanalionea donge penzi lao. So ni wimbo wenye vibe tofauti na unaifunga hii EP kwa furaha kidogo, kwa sababu ilianza kwa majonzi, ikaja kwa majonzi vile vile, ikaja kwa furaha hapo, alafu inamalizia kwa furaha ina vibe. Kwa hiyo amebalance kutengeneza nyimbo mbili ambazo ni za kuumizwa na kutengeneza nyimbo mbili ambazo ni za maisha mazuri, uko na mpenzi wako mnapendana na vitu kama hivyo. So inaendana kabisa na message ya kipindi hiki cha Valentine's, eh? Na yeye mwenyewe wakati anaipromote alikuwa anasema kuna feelings tofauti tofauti za Valentine's. Kuna feeling ya furahia na ya huzuni vile vile. Kwa hiyo vyote ameviweka katika sehemu moja. Kwa hiyo ndio hivyo. I think Lavalava ambacho anatakiwa azingatie next time kama anataka kufanya sasa album, asimtumie zaidi producer mmoja, asimpe nafasi producer mmoja akatengeneza nyimbo nyingi, kwa sababu ataifanya album yake iwe na test moja. Na sio maproducer wote waliojaliwa, ni maproducer wachache sana wenye uwezo wa kutengeneza nyimbo nyingi alafu zisifanane. Kwa hiki next time ajaribu kuchanganya changanya maproducer wengi zaidi ili kupata test tofauti. Na kutolea mfano tu kwa watu hawa wa WCB, nilichambua hapa album ya Rayvanny ambayo ni Sound from Africa, nikasema kwamba amefanikiwa sana katika kutengeneza nyimbo zenye taste tofauti, na hii ni kwa sababu ametumia maproducer wengi wa tofauti tofauti kama kina Estukizi na wengine wengi tofauti. Unaona Liza amehusika pia labda kwenye mix na vitu kama hivyo, lakini ukisikiza album ya Rayvanny hakuna ufananishaji sana wa midundo. So hicho ni kitu ambacho pia Lavalava he needs to be careful next time anapotengeneza package kama hii, ajaribu kuweka variety. Uimbaji wake pia anatakiwa uangalie usifanane sana na namna ambavyo amekuwa akiimba huko nyuma, lakini overall utunzi wake safi sana, ni moja kati ya waandishi wazuri sana Lavalava, au sio? Kwa hiyo ndio EP yenyewe ilivyo. Wewe una mtazamo gani? Mimi ndio hayo nimeyaona. Hebu niambie kitu gani ambacho umekipenda, ipi track yako pendwa katika EP hii, niambie katika sehemu hiyo ya comment.